Endelea kusema nawashukuru Wanalundi kwa kuitikia hii fikra ambayo ni fikra ya maendeleo, na kwa maana hii nyinyi mmehamasisha na sisi tunakwenda kufungua milango ya kuhakikisha tunakwenda kuwapata na Watanzania wengine wengi zaidi. Wakati huo nimshukuru na Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake, kwa sababu miche hii si tumechukua kwenye kitalu cha serikali hii 60,000 iliyokuja, na lengo langu ilikuwa kuwaambia wale wenzetu kwamba sisi tunachukua miche 60,000 na sisi alafu tutaanza kuzalisha ya kwetu wenyewe. Sasa leo nimewathibitishia wale wote kwamba mambo mawili yote nimefanya. Moja, nimechukua miche 60,000 na yote mmeichukua. Kwa maana ile hadithi ya kwamba watu wa Lundi wanataka kuichukua hii miche waifanyie kazi, sio, haikuwa bla bla, ilikuwa ni hadithi ya kweli. Ya pili kwamba alafu tutazalisha wenyewe kwa sababu hii itakuwa haitutoshi, nayo imekuwa jambo la uhakika. Kwa hiyo naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu kipenzi. Naomba nimshukuru sana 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 Bwana Hussein Bashe. Mheshimiwa Hussein Bashe, waziri wa kilimo. Mimi nilikwenda kwenye kitalu chake, kilikuwa na miche 170,000, mimi nikapora 100,000. Nikasema miche hii imeoteshwa Morogoro, haiwezi kuoteshwa Morogoro ikaenda kuwanufaisha watu wengine, si watu wa Morogoro tumekaa tu tunatazama. Kwa hiyo nikachukua 100,000, nikajibinafsishia 100,000. Alafu ndo nikaenda kumwambia bana, nimekwenda kwako pale nimechukua miche 100,000. Akamwambia bana, yamekwisha. Huu mradi huu utengenezewe utaratibu wa kuwa ni mradi rasmi. Kwamba kwa hii michikichi iliyokuwepo sasa hivi hapa tu, kwamba ionekane kwamba mradi wenyewe hasa unakuwa hivi. Kwa hiyo kuanzia ile mashine pale na kadhalika na nini. Yaani mchumi wenu aende kumsaidia huyu bwana, ndio kazi yake. Kuandika mradi ambao, na mradi wenyewe kama ni hivi hapa hauna hela nyingi. Hela ambazo halmashauri zipo. Hela ambazo mkimkopesha kwa michikichi yote iliyokuwepo hivi sasa itatosha hicho kiwanda kuzungushia, na atapata hizi nani mise hizi, mafuta yatatoka na kadhalika. Lakini mtu atakayekuja nje ya mimi leo nilivyokuja akute utaratibu ambao unaeleweka. Hata TBS tukisema njooni nendeni mkaangalie, wasiwe na mambo makubwa. Kwa hiyo pale tumeona kwamba ile akili ya awali ya kutengeneza mafuta na kutengeneza mise huyu bwana anayo. Kwa hiyo sasa nendeni mkamboreshee ili hii ile sasa iwe ni sehemu ya kufanya biashara pasipo na mashaka.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndugu yetu, kipenzi chetu, kaka yetu Adam Malima, na tukuhakikishie kwamba tuna uwezo hata kama miche 200,000 kwa kipindi hiki. Ninavyokuambia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wapo watu mpaka sasa hivi wanafyeka mashamba kwa ajili ya kuhamasika, na kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu ametubariki. Ametubariki kwa sababu ya mvua nyingi za kutosha. Kwa nadhani sisi Wanalundi tunakushukuru sana na tunakutia moyo. Lakini ulisema kwamba wewe ni mwanachama, yaani hiyo utoe wasiwasi. Shamba mimi nitakaa kwenye BMK yangu, tutapata shamba la kutosha na shamba ambalo wewe utaridhika nalo. Kwa hiyo nikwambie karibu sana, na viongozi wengine pia karibuni.